Hamjambo, namsalimia. Mimi naona sio ati naweza nikawa mkubwa wa nchi ama nikawa kama rais wa nchi ama president, hapana. Lakini mimi kufikiria kwangu nikiwa president mimi hata singekuwa natoka ofisi, ningekuwa nikitoka ofisini kwenda kufanya jambo muhimu sana. Singekuwa nikienda hapa na hapa na hapa. Ati kushinda nikiongea na wananchi. Wangekuwa wananijua sababu ya kazi zangu. Jambo la kwanza, mi ningekuwa nafuata amri ya Mungu, amri za Mungu, amri 10 za Mungu. Ningekuwa tu nafuata amri 10 za Mungu katika kazi yangu. Unaona, katika kazi yangu. Singekuwa nikiingiza mambo mengine ati nini, hapana. Sababu ukiwa mkubwa pahali ufuate amri 10 za Mungu, hata ni zaidi ya katiba. Hakuna katiba imepita amri 10 za Mungu. Ukiwa unafuata amri 10 za Mungu, hiyo ni katiba tosha. Na utafanya kazi vizuri sana na mambo yako yataenda vizuri sana. Lakini sasa ukiwa mkubwa, uweke tamaa hapo ate unakuwa ate sababu we ni mkubwa unataka kutajirika. Si lazima ate uwe mkubwa utajirika. Wajua hiyo ndio ile mambo inafanya watu washindwe kuongoza. Baadaye ajue nimechaguliwa niongoze watu waendelee na wakae vizuri. Na mimi Mungu anibariki. Lakini sasa watu wengine wakichaguliwa kesho wananunua magari. Kesho wanataka kuchukua nyumba nzuri. Kila kitu anataka kuchukua haraka. Huo sio uongozi, hiyo ni tamaa. Na ndio maana unaona nchi ya Kenya iko bure kabisa, yani imerudi nyuma kabisa. Sababu kila mtu akichaguliwa anataka kujionyesha, mimi ni mimi, mimi ni mimi. Anaona nikikaa ofisi wananchi watanisahau. Hapana, wananchi hawatakusahau. Wananchi hawatakukumbuka sababu unaenda kwa wananchi, watakukumbuka sababu unawafanyia matendo mazuri, unafanya kazi yako vizuri. Na naona vile unafanya, lakini sio kujita kwa watu hapo unasema ate unafikiria ate kwenda kuongea na watu utakusaidika. Hapana. Mimi saa hii nikiwa mkubwa wa nchi, hata singekuwa nikitoka ofisi. Hata niajiriwe ofisi gani, singekuwa nikitoka. Naenda kwa watu kufanya nini na kazi iko ofisi? Si kazi iko ofisi. Kwa nini ofisi imefunguliwa? Kazi iko ofisi. Ukiona nikitoka nje, jua niko na wasiwasi ya kwamba ile kazi nilichaguliwa siifanyi vizuri. Ukiniona nimetoka nje, ati kuongea na watu, ati kuongea na wananchi nini? Hapana. Ni kuonyesha ile kazi nafanya sijaitekeleza vile nafikiria, ama siifanyi vile inafikiria, ama vile inatakikana. Vile inatakikana. Sababu ofisi ni ya nini? Ni kuketi, unapanga kazi yako, unapanga hivi, unapanga hivi, unapanga hivi, unapanga hivi. Kama ni hivi unapanga bila kuangalia huyu ni nani wala ni nini wala ni nini. Fanya kazi kulingana na vile katiba imesema, alafu fuata amri za Mungu. Utakuwa mbali sana na hata watu watakupenda. Mungu atakupenda, watu watakupenda na utaheshimiwa. Lakini utoke kwa watu na hakuna kile umeenda kuwaambia umefanya. Hiyo sio uongozi. Hiyo sio uongozi. Uongozi ni mtu kutoka na anafanya kazi kwa utaratibu. Fanya kazi watu waone. Unaona? Wananchi wakupenda waone kweli huu mtu hatoki, lakini ukiona fulani amekuja, jua kuna kitu alikuwa amekuja fanya. Ukiona fulani amekuja, jua kuna ametoka ofisini, jua kuna kitu muhimu alikuwa amekuja fanya. Unaona? Mimi nikuchaguliwa mkubwa. Nakwambia kazi yangu ni kukaa ofisi, kuchunguza vile ofisi inaenda, kufanya kazi, kufanyia watu wote kazi bila ubaguzi na bila kuchagua mtu na bila kuona ati huyu ni mdogo ataniambiaje. Na vile nimepata nini sheria zinaenda nafuata.
Na unakaa vizuri sana na nakwambia utakaa vizuri na utafurahia kazi yako. Na si kwa mkubwa, hata pahali popote watu wote, kila mtu anafanya kazi afanye kiutaratibu. Utafurahia kazi yako. Thank you, subscribe please. Like.